Kushiriki kwenye shughuli za kijamii, lakini pia napenda mambo ya gardening, napenda mambo ya kuna kitu kinaitwa orienteering. Orienteering ni masuala ya kuexplore, yani unaweza kutoka hapa unatembea, adventure, unaingia porini, unakwenda na dira, unatokea huku na hivyo.
Ndio.
Tour kama
Tu ni professional wako nyingine ukiachana na uchambuzi, kitu kingine ambacho wengine hawakijui, sema mimi fundi bwana, labda kuchomelea, labda kitu kingine.
Mimi na vitu vingi.
Ndio.
Moja ni mambo ya project write-ups, lakini la pili mambo ya community development,
Ndio.
masuala ya kijamii, maendeleo ya kijamii kwa ujumla wake.
Maendeleo ya kijamii.
Lakini pia napenda sana masuala ya international relations, masuala ya kidiplomasia na vitu kama hivyo. Yeah. Mpira nao ndio passion yangu. Mpira ni hobby.
Kwani zamani ulicheza cheza kidogo na ulisumbua sumbua?
Mimi nimecheza football.
Acha bwana.
Football. Ila hapa si mpaka upige Simba na Yanga bwana.
Ndio.
Ndio, naona twendi eh.
Mwalimu, mimi nitaka nifahamu kitu kimoja, yani katika maisha tu kwamba mtu ambaye slogan gani au kitu gani ambacho kilikuongoza wewe kusema bwana principles zangu ni hizi. Yaani labda mtu anakotaka kukata tamaa unaweza kumwambia nini? Yaani kijana au watu tu unaweza kuwaambia nini yani ili asikate tamaa na kuhakikisha anafanikiwa?
Yaani tuseme kwa ufupi, maisha haya jinsi unavyoona na sisi vijana tunavyohangaika na namna ambavyo dunia inavyobadilika, una kipi cha kunishauri kuhusiana na maisha ya sasa hivi na ambayo nyinyi mmeyaishi?
La kwanza umshukuru Mungu kwa sababu unaishi. Lakini la pili, kwenye maisha huwa tuna ndoto. Lakini kutimia kwa ndoto mara nyingi ni yamkini, probability, kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanikiwa. Lakini kubwa ili ufikie ndoto zako ni kutokata tamaa hata mara moja. Kila wakati jaribu kwenda kwenye upande wa chanya, yani jaribu kuamini unapopata challenge ikuongezee maarifa na kufikiri zaidi unavukaje kwenye kikwazo kimoja kwenda kikwazo kingine. Lakini kwa vijana kama nyinyi, fikiria kujiendeleza kwa namna yoyote ile. Kwa mfano nyinyi ni waandishi wa habari, wapiga picha, fikiria kujiongeza zaidi, kusoma na kusoma na kujua. Dunia imekuwa kijiji, kujua huko kwingine wanafanyaje.
Ndio. Alafu na kusoma kwa urahisi sasa, unasoma mtandaoni wapi yani?
Yes, exactly. Kwenye social media unasoma, una Google, unafanya nini. Lakini kubwa sana usiridhike kwamba mimi nimefika hapa nimetosha. Mwalimu Kashasha labda kwa namna jamii inavyonichukulia ingesema mimi nimetosha. Mimi hapa nilipo najiona ni mchambuzi mchanga sana. Sijui kitu. Kwa hiyo nafikiria kufikiriza na kusikiza na wengine wanasemaje, wengine wanasemaje na kujiongeza.
Na kujiongeza.
Kusoma nilikosoma ndio kunanisaidia, lakini nijiongeze zaidi kwa kupitia kwenye vitabu, kufuatilia dunia nzima kuna nini kinatokea, watu wanasemaje, na hasa watu walionizidi kwa maana ya uelewa na weledi wa haya mambo wanasemaje. Kwa hiyo nijifunze kutoka kwa kujifunza hakuna mwisho. Nasema long life learning, yani maisha yetu yote tukiwa hai tunajifunza tu.
Mwalimu Kashasha, ukimtazama mfano mtu kama Vardy, watu tunaamini kafanikiwa katika umri mkubwa katika football. Kashasha ni jina maarufu sana nchini Tanzania, moja kati ya wachambuzi bora kwa sasa. Hivi unafikiri inakuumiza kwamba kuona umefanikiwa katika umri ambao tunaamini sisi labda ni mkubwa au nitumie neno mzee?
Hainiumizi kwa sababu kila kitu kinapangwa na Mungu na kinakuja kwa sababu zake na kinakuja kwa wakati wake. Inawezekana ningeingia kwenye hii fani mapema, huenda nisingefanya kama ninavyofanya sasa. Unajua wakati mwingine umri nao una power. Kwa hiyo hapa nilipo sijuti, nafurahia zaidi kwa sababu nishakomaa, nimezunguka, nimeona vitu vingi, nimetembea nchi mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikafilter, nikafanya analysis ya mambo mengi kwenye maisha, alafu mimi nikaona nijiplace wapi. Kwa hiyo kila kitu kinakuja kwa wakati wake na Mwenyezi Mungu alipanga iwe hivyo.
Mwalimu Kashasha, hii misemo ambayo unakuwa nayo mara karibu na mtambo wa panya, mara Maroko Fendi, mara vitu fulani. Hivi vitu unawazaga nini au inakuwa kwaje?
Ni fani.
Unapataga wapi wale?
Sio kwamba nazungumza vitu ambavyo haviko duniani. Ni fani. Ndio maana nimesema ukijiongeza ukasoma utajua vitu vingi. Dunia hii ni pana, ina mambo mengi sana.
Ndio.
Lakini ukijifungia ukasema mimi tayari najua, basi utabaki kama ulivyo. Kwa hiyo ninajaribu kufuatilia kwenye tasnia mbalimbali, na sio michezo tu peke yake na nyingine, lakini hii ni fani. Fani kwa maana kusomea, na mwisho wa siku unakuwa na msamiati mpana sana.
Ndio.
Kwa hiyo hii football ni universal, yani ni mchezo unaocheza duniani kote. Kwa hiyo hizi lugha ni zile zinazoambatana na matumizi ya matukio kiwanjani. Kwa hiyo wataalamu wanakaa ndani wanajichimbia, wanasema hili liwe hivi, hili liitwe hivi. Kwa hiyo ni swala zima la kuendelea kujiendeleza, kujiendeleza na kujiendeleza.
Mwalimu Kashasha, Labda tuguse kidogo kwenye masuala ya mahusiano. Mahusiano tu kiujumla ya vijana sasa hivi umeona watu ndoa zinakuwa zikivunjika tofauti na kipindi chenu.
Sawa Mwalimu Kashasha, una uji mchana?
Labda una nini cha kuwashauri?
Ya, ninakwenda kwenye analysis, kwa hiyo unahitaji energy.
Okay.
Na kunywa uji mchana. Ni afya.
Tuendelee mheshimiwa.
Swala la mahusiano kwa vijana, tunaona ndoa nyingi za vijana sasa hivi zimekuwa zikivunjika. Labda kwa mtazamo wako unadhani ni nini tofauti na kipindi chenu?
Moja ni jamii imebadilika sana, lakini la pili, tulio wengi tumetoka kwenye utamaduni wetu tuliokuwa nao toka zamani, na hii inapelekea vijana sasa hivi mnaweza mkakutana tu kwenye disco, mkakutana wapi, mkachukuana, mfahamiani, na wakati mwingine hata wazazi wenu hamwashirikishi, mnabebana nyewe juu kwa juu. At the end of the day, mnapokuwa mmeanza kutofautiana ndio mnakumbuka kwamba kuna watu nyuma yenu. Kwa hiyo swala la uaminifu limekuwa ni dogo sana, kwa sababu watu tuna matarajio makubwa mno kuliko labda kinachotakiwa kutokea. Sasa katika mazingira yale ndio unakuta ndoa zinakuwa zidumu, matarajio ni makubwa, tamaa zimekuwa ni nyingi. Kwa hiyo na watu tumewekeza zaidi kwenye vitu kuliko watu. Naposema kuwekeza kwenye vitu kuliko watu, yani huu tumekuwa ni mdogo na vitu vimekuwa ndio vinatutawala. That means utapata mchumba wako na hivi, lakini mara nyingi watu wanakwenda kwenye una kitu gani mfukoni, ukwasi, je, upo? Sasa pale unapozungumza swala la uwezo, kama upo, jibu ni moja kwa moja kwamba hii ndoa haitadumu.
Vipi wewe na bibi, ukwasi ulikuwepo? Ukwasi?
Sisi tulikuwa na maadili.
Nyinyi mlikuwa na maadili, lakini sasa hivi ni ukwasi.
Yani maadili ni kila kitu. Ukwasi upo wa kawaida kutufanya tuishi, tuko comfortable. Lakini napozungumza ukwasi ni kwamba tunaridhika na tunachopata na tunatumia tulicho nacho. Otherwise huwezi kutumia kitu ambacho huna. Lakini vijana sasa hivi unapigia bajeti vitu ambavyo hela ambayo huna, lakini unataka matumizi makubwa. Haiwezekani. Lazima ufikie mara ukwame.
Ujipange, lazima ujipange sasa hivi.
Lazima ukwame tu. Lakini ukiishi kwa kiwango unachopata, mbona maisha ni mepesi? Mbona maisha ni rafiki haya?